Msimu wa mvua hasa ile ya masika katika mji huu wa Narok ni sawa na ndwele isiyotibika na ambayo hutoweka na kurejea baada ya muda mfupi. Changamoto za kukabiliana na mafuriko hayo zikiwaandama wenyeji kila msimu. Maafa, uharibifu na vifo vikiwa taswira ya hali hiyo. Ni hali ambayo imeshuhudiwa kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita katika mji huu uliopo pembezoni mwa bonde la Ufa. Na mbali na kwamba watu kadhaa wameaga dunia baada ya kukumbana kwa njia moja au nyingine kwenye kivangaito cha mafuriko hayo, mwaka huu sawa na miaka ya awali, mambo si tofauti. Mvua kubwa inaonyesha imeziba barabara na kutatiza usafiri, huku wenyeji wakiwa katika hatari ya kusombwa na maji hayo. Elijah Maroko, mmoja wa wasafiri aliyekuwa njiani kuelekea mjini Kisii, alikwama katika barabara ya Narok Bomet kuelekea mjini humo kwa zaidi ya saa 5. Maroko asizuie kuelezea masikitiko yake.
Naona kuna jamu, magari hayawezi vuka sababu daraja niko chini sana. Mvua ikinyesha kidogo Narok, maji inatoka mbali sana na kusanya na kuja pamoja. Ikifika Narok daraja inajaa.
Mwaka 2015, serikali ya kaunti ya Narok ilitangaza kutenga shilingi milioni 200 ilizolenga kutumia kujenga mabwawa matano kama mojawapo ya hatua za kuhifadhi maji na kuzuia mafuriko katika siku za halafu. Wakati huo, gavana wa kaunti hiyo akisema mabwawa hayo yangehifadhi maji kwa kiwango cha hadi 80%. Hata hivyo, miaka miwili baadaye, matumaini ya kutatua suala ambalo limewahangaisha wenyeji kwa miaka 25 yanazidi kufifia. Tayari hasara kubwa zimeshuhudiwa zikiwemo majumba kuporomoka, biashara kutatizika na zaidi ya watu kadhaa kuaga dunia kutokana na mafuriko hayo yanayokuja kila mwaka. Tayari watu wanaokisiwa kuishi katika maeneo yenye hatari ya kusombwa wameshauriwa kuhama makwao, hali hiyo ikionekana kuwa mbaya kila kuchao. Kwa wenyeji na wakazi wa mji huu wa Narok, matumaini yamesalia kuvuta subra kuona iwapo itavuta heri na iwapo serikali ya kaunti hiyo ya Narok na serikali kuu ya kitaifa itafumbua suluhu mwafaka itakayofikisha tamati jinamizi la mafuriko linalozidi kuwavamia kila mwaka. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.